Simulizi inaitwa Ndani ya 18 na hii ni sehemu ya pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mwanamke mtafiti wa kuitwa Tiga Mumba alikuwa katika wakati mgumu kwelikweli kule msituni wilayani Manyoni. Wakati wanajiandaa kurejea Dar es Salaam mara baada ya kumaliza utafiti wao, ghafla kuna helikopta ilikuwa inatua msituni. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa ni majambazi waliokuja kummaliza mtu. Wenzake walikuwa wametekwa, wamewekwa chini ya ulinzi. Yeye alikuwa anajaribu kumsaidia yule mateka aliyeteswa vibaya, lakini kwa bahati mbaya ni kama vile walikuwa hawaelewani. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya pili, simulizi inaitwa Ndani ya 18. Kama bado uko nje ya boksi, sogelea Ndani ya 18 tuweze kuendelea na simulizi yetu nzuri. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kusema kweli kabisa sikujua kabisa nizungumze kitu gani. Ni kama vile nilikuwa nimepagawa. Huku machozi yakanitoka, niligeuka huko na kule. Hakukuwa na dalili yoyote kwamba wale wauaji wangerejea muda ule, lakini sikuwa na uhakika. Nilimgeukia tena yule jamaa. Lakini sasa kaka yangu, mimi sijaelewa chochote kile ambacho umezungumza katika maelezo yako. Mimi nataka nikusaidie, lakini sasa na wewe lazima unirahisishie kazi ya kukusaidia. Nilikuwa nazungumza vile, lakini sikuweza hata kuendelea kuzungumza kwa sababu yule mtu alikuwa ametulia kimya tu, na huku alikuwa amefumba macho yake na akihema kwa taabu. Hakuwa ananitilia maanani kabisa kwa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Nilimshika bega na kumtikisa, lakini hakukuwa kabisa na mabadiliko yoyote yale. We kaka, hebu zungumza kitu basi. Sasa ulikuwa unanitia nini huku kama hakuna chochote ambacho unazungumza? Nakuuliza swali kwamba ni kwa nini hawa watu wanataka kukuua? Umewafanya kitu gani? Nilikuwa nazidi kuuliza vile maswali, lakini yule mtu alikuwa anaendelea kubaki kimya bila kufumbua macho yake wala kutikisika. Hali ile kusema kweli kabisa ilikuwa inazidi kunichanganya. Kabla sijaamua nifanye kitu gani, nikasikia sauti kama ya vishindo vya miguu ilikuwa inatokea kule msituni. Niligeuka haraka huku na huku nisione kitu. Nilimtazama tena yule mtu kwa mara ya mwisho, na kisha nikanyakua kamera yangu na kutoka mbio kurejea pale mahali ambapo nilikuwa nimejificha mwanzo. Kiasi kama cha dakika mbili tu baadaye, wale wauaji walikuwa wanarejea katika eneo lile. Moyo wangu ukanilipuka kweli kweli, nikijua kabisa kwamba kama ningezidisha kuchelewa, basi wale watu wangenikuta pale, hata sijui wangeamua kuniua kwa mtindo gani. Moyo ulikuwa unazidi kudunda zaidi. Nilibaki nilikuwa nachungulia kule ambapo alikuwepo yule mtu asiyokuwa na jina. Moja kwa moja macho ya nyoka alimwendea yule mtu na kisha kuminua kikatili. Alimkalisha kitako na huku miguu yake iliyokuwa imefungwa kamba ilikuwa imenyoshwa mbele. Yule mtu aliangukia ubavuni pale mchangani. Macho ya nyoka alimpiga teke la mbavu na kumtolea amri yule mwenzake ambaye alikuwa amevaa miwani, ambaye alimuinua tena yule mtu na kisha kumshikilia pale chini. Yule mtu mwenye mguu mbovu alimsogelea yule jamaa asiyekuwa na jina na kuanza kumsemesha na kumuuliza maswali fulani. Inaelekea kabisa kwamba yule jamaa aliamua kutojibu kabisa maswali yao, kwa sababu mara ile ile macho ya nyoka alimshindilia ngumi kali ya uso na jamaa akatoa yowe kubwa kweli kweli na maumivu na kuanguka mchangani. Haraka sasa yule jambazi mwingine alimuinua na kisha kumkalisha tena pale chini. Macho ya nyoka alimtolea bastora na kisha kumwekea mdomoni, na huku alikuwa anamsemesha maneno ya kutisha. Mara baada ya hapo sasa yule kiguru alimsogelea na kisha kumuuliza tena swali. Jamaa akatikisa kichwa kutoafikiana na yale ambayo alikuwa anaulizwa. Hapo sasa aliambulia kipigo kingine kutoka kwa macho ya nyoka. Aliulizwa tena swali na akatikisa kichwa tena kukataa. Macho ya nyoka alimkaba koo kwa mkono wake wa kulia, na huku alikuwa anamwekea mdomo wa bastora kwenye paji la uso wake na kumsemesha kwa ghadhabu. Hapo sasa niliinua tena ile kamera ya Girbeti na kisha kuielekeza kule kwa lengo la kuona vizuri matukio yale ya kutisha. Na hata pale ambapo nilikuwa naielekezea ile kamera upande ule, nilimshuhudia yule mtu alikuwa anamcheka macho ya nyoka waziwazi kabisa. Tendo hilo lilimkera kweli kweli macho ya nyoka na kuanza kumvurumishia kipigo kikubwa yule mtu. Alikuwa anapigwa mateke, ngumi pamoja na makofi.
Hatimaye sasa yule mtu aliyekuwa na mguu mbovu alimzuia Macho ya Nyoka na kumsukumia pembeni. Macho ya Nyoka alipiga teke mchangani kwa hasira na kurusha mchanga hewani. Alisogea pembeni na kisha kuweka bastora kwenye mfuko wake wa koti refu. Yule mtu ambaye hakujulikana kabisa alikuwa anaitwa nani, alibaki alikuwa na garagara tu mchangani kwa uchungu na maumivu makali. Damu zilikuwa zinamtoka kwa wingi usoni pamoja na mdomoni. Yule mtu aliyekuwa na mguu mbovu alimkemea Macho ya Nyoka na kisha kuinua kichwa chake yule mtu na kumuuliza tena kitu ambacho alikuwa anamuuliza hapo mwanzo. Jamani, kwani mnataka kitu gani kutoka kwa huyo mtu ndugu zangu? Nilikuwa najisemea vile mwenyewe pale ambapo nilikuwa nimejificha. Yule jamaa badala ya kumjibu alimtemea mate usoni. Yule mtu aliyekuwa na mguu mbovu akaruka kwa hasira na kisha kujifuta mate kwa kiganja cha mkono wake, na huku alikuwa anapepesuka pembeni. Muda ule ule sasa yule jambazi mwingine ambaye alikuwa amevaa miwani ya jua akamrukia yule jamaa kwa teke kali la uso ambalo likamrusha nyuma yule jamaa, na huku alikuwa anapiga yowe la maumivu na kuanguka chali mchangani. Mungu wangu. Jamani, kwani usiwaambie tu wanachotaka ndugu yangu, inawezekana wakakuacha kuwa hai. Watakuwa wa watu. Nilikuwa nazidi kujiongelesha tu mwenyewe pale ambapo nilikuwa nimejificha nikiendelea tu kushuhudia. Machozi yalikuwa yanazidi kunibubujika kwa uoga na huruma kwa yule mtu, na huku nilikuwa najaribu kufikiria nifanye kitu gani kumsaidia yule maskini ya Mungu. Lakini sasa kabla hata sijapata ufumbuzi niliona kitu ambacho sikuwa nimetegemea kabisa. Yule jamaa akamrushia mchanga machoni yule kiguru, na hapo hapo sasa akajiinua mzima mzima kutoka pale mchangani, hali ya kuwa bado miguu yake ilikuwa imefungwa. Akamrukia Macho ya Nyoka ambaye alikuwa amesimama pembeni, bastora yake alikuwa tayari ameiweka mfukoni. Kiguru alilukaruka na huku alikuwa anajipangusa mchanga machoni, wakati Macho ya Nyoka na yule jambazi mwingine walibaki walikuwa wameduaa tu kwa sekunde kadhaa, jambo ambalo lilimwezesha yule mtu asiyekuwa na jina kumfikia Macho ya Nyoka na kisha kumkamata koo lake kwa mikono yake yote miwili, na wote wawili walipiga mwereka mkubwa pale mchangani. Wale watu hawakutegemea kabisa kitendo kama kile. Kwa sasa hawakuwa wamejiandaa kabisa na tukio kama hilo. Yule mwenye miwani pamoja na yule aliyekuwa na mguu mbovu walipiga makelele kwa pamoja na kukimbilia pale ambapo walikuwa wameangukia wale mahasimu wawili ambao walikuwa wanabirikishana mchangani. Macho ya Nyoka alikuwa anajitahidi kweli kweli kujikwamua kutoka mikononi mwa yule mtu ambaye alikuwa ukingoni mwa mauti, na yule mtu asiyekuwa na jina alikuwa anazidi kukaba koo bila shaka kwa nguvu zote ambazo alikuwa nazo kwa wakati ule. Vumbi lilikuwa linatimka na watu wawili wakapotelea kwenye hilo vumbi. Pale pale sasa yule mwenye miwani aliwafikia na kisha kumrukia mgongoni yule mtu asiyekuwa na jina ambaye alikuwa juu ya yule Macho ya Nyoka, na alikuwa anajaribu kumvuta kumtoa kutoka kwa mwenzao. Lakini yule jamaa alikuwa amemkamata koo Macho ya Nyoka vizuri kabisa. Kilikuwa ni kitimtimu kizito kweli kweli ambacho kilidumu kwa dakika zipatazo kama mbili hivi, na mara ukasikika mlipuko mkubwa wa bastora. Yule jamaa aliyevaa miwani akaruka na kisha kujitupa pembeni, akainuka na kisha kupiga mweleka tena, na kisha akainuka na kupepesuka kabla ya kusimama wima. Yule mmoja aliyekuwa na mguu mbovu alikuwa ameshajifuta michanga machoni mwake na aliungana na yule jambazi mwingine aliyekuwa na tweta pale pembeni. Walibaki walikuwa wamesimama tu midomo wazi, walikuwa wanawaangalia wale watu wawili waliokuwa wamelaliana pale chini, na mimi nilikuwa nimekaukwa na koo kwa hofu iliyotokana na mambo ambayo nilikuwa nayashuhudia pale msituni. Nilibaki nilikuwa nimeelekeza kamera yangu kwa yale mahasimu wawili ambao walikuwa wamelaliana pale mchangani kwa kama dakika 1.5 mbeleni. Wote walikuwa wametulia tuli na hakukuwa na mwenendo wowote kutoka kwenye miili yao iliyokuwa imelaliana. Na kisha niliona mwili wa yule mtu asiyekuwa na jina ulikuwa unainuka mzima mzima na kuanguka pembeni kando ya Macho ya Nyoka. Kwa kihoro nilimuona Macho ya Nyoka alikuwa anajiinua kutoka pale mchangani na kusimama, na huku alikuwa anapepesuka akiwa na bastora mkononi mwake na sehemu ya mbele ya koti lake refu ilikuwa imetapakaa damu. Nilipomtazama yule mtu ambaye hata sikuwa najua kabisa alikuwa anaitwa nani pale chini, niliona jeraha kubwa kifuani mwake na damu nyingi ilikuwa inabubujika kutoka kwenye jeraha hilo. Tayari alikuwa amekufa. Nilikuwa nahisi mwili wangu wote ulikuwa nakufa ganzi, msikilizaji. Nikaanza kulia upya kabisa kumsikitikia yule mtu ambaye alikuwa ameuawa. Na kumbe Macho ya Nyoka alipoona kwamba alikuwa ameelemewa na kabali la huyu mtu asiyekuwa na jina, aliamua kumpiga risasi ya kifuani na kumuua pale pale.
Yule mtu aliyekuwa na mguu mbovu alimjia juu kweli kweli Macho ya Nyoka. Alikuwa anamfukia kweli kweli na kutupa mikono yake hewani, na alikuwa anaunyoshea kidole ule mwili wa yule jamaa aliyekuwa amelala pale mchangani bila kuwa na uhai. Hata yule mwingine aliyekuwa amevaa miwani pia naye alikuwa anafoka kwa nguvu, na huku alikuwa anatupa mikono yake huko na kule. Macho ya Nyoka naye alikuwa anawafokia wenzake, na huku alikuwa anatikisa bastola yake na kumnyoshia mkono yule marehemu pale chini, na kisha alikuwa anajishika koo. Nikiwa naendelea tu kutazama mambo yale jinsi ambavyo yalikuwa naendelea kupitia kwenye kijiruninga cha kamera, nilikuwa nashindwa kabisa kuelewa maana ya matukio yale na kuzidi kuchanganyikiwa zaidi. Nilikuwa najiuliza swali kwamba ina maana hawakutaka huyo mtu afe ama namna gani? Sasa mbona ni kama walikuwa wanalaumiana kwa nini walikuwa wamemuua? Kusema kweli kabisa ni kama nilikuwa nimechanganyikiwa. Nikawakumbuka wenzangu kule kambini. Mungu wangu, hawa watu watakuwa wamewafanya kitu gani wenzangu huko kambini? Nitawakuta wakiwa hai kweli? Nilikuwa najiuliza vile maswali. Wale wauaji watatu waliacha kugobezana na sasa walikuwa wanazungumza taratibu, na huku yule mtu ambaye alikuwa ni mlemavu wa mguu alikuwa anatoa maelekezo. Macho ya Nyoka aliutazama mwili wa yule marehemu na kisha kutemea mate kwa ghadhabu. Kigulu alimshika mabega na kisha kumsukumia kule ambapo ilipokuwa ile helikopta yao, na wote waliingia kwenye ile ndege kubwa. Nilibaki nilikuwa nimejibanza pale kichakani nikiwa nashuhudia ile helikopta ilikuwa inazungusha mapangabo yake. Ilizungusha kwa muda kabla ya kunyanyuka kwa madaha kabisa kutoka pale mchangani na kuelekea hewani. Ililala kulia na kisha ikalala na kushoto, na kwa sekunde kadhaa niliweza kumuona yule mtu mwenye miwani alikuwa ameshika usukani wa ile helikopta, na kisha helikopta ikalala tena kulia, ikapaa na kutoweka katika eneo hilo, ikiacha mwili wa yule mtu ambaye sikuwa namjua kabisa jina pale pale mchangani. Mimi sikusubiria zaidi. Nikaning'iniza kamera yangu begani kupitia mkanda wake na kutimua mbio kuelekea kule ambapo ilikuwa ipo kambi yetu, na huko nilikuwa naita majina ya wenzangu kwa kelele. Mara kadhaa nilikuwa najikuta nilikuwa naanguka na kujiinua tena na kuendelea kukimbia zaidi bila kujali kwamba nilikuwa naparamia miti ovyo na kujiumiza. Nikiwa kama niliyochomoka kwenye mdomo wa mauti, swala la kujiparamia kwenye miti lilikuwa ni dogo sana kwangu kwa wakati kama ule. Nilipofika kambini kwetu nilipiga mweleka mzito kweli kweli kwa mshtuko na kubabaika. Wenzangu wote walikuwa wameuawa, msikilizaji. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kile ambacho nilikuwa nakiona. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni picha ya kutisha zaidi kuliko hata ile ambayo nilikuwa nimetoka kuona kule ambako ilikuwepo ile helikopta. Huku nikiwa natembea kwa kulia kwa sauti, nilijiinua kutokea chini ambapo nilikuwa nimeanguka na kuanza kuwakimbilia wenzangu mmoja baada ya mwingine, na huku nilikuwa nawaita majina kana kwamba wataitika. Kusema kweli kabisa, yalikuwa ni mauaji ya kutisha mno. Ibrahim Geresha alikuwa amelala chali mbele ya hema lake, na huku alikuwa ametumbua macho na amekenua meno yake kwa uchungu. Damu zilikuwa zinachuruzika kutokea kwenye tundu moja ambalo lilikuwa katikati ya paji lake la uso. Nilimkimbilia na kisha kujibwaga ubavuni mwake, na huku nilikuwa naita jina lake. Nilikuwa namuita na huku nilikuwa nautikisa mwili wake kwa nguvu, ingawa bado mwili wake ulikuwa na joto. Lakini Ibrahim Geresha, mkuu wetu wa msafara, alikuwa ameshafariki dunia. Kusema kweli kabisa, nililia kwa woga na kuchanganyikiwa kwa hali ya juu. Niliinuka na kisha kuanza kuangaza eneo lile lote ambalo lilikuwa kambi yetu ya utafiti. Lilikuwa linatisha mno. Hatua chache kutoka pale ambapo alikuwa ameangukia bosi wangu Ibrahim Geresha, niliuona mwili wa yule mwenyeji wetu mwingine ambaye tulipewa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Manyoni. Mwili wake nao ulikuwa umeanguka pale kwenye ile ardhi ya mawe, ulikuwa hauna uhai kabisa. Yeye alikuwa amelala kifudifudi na huku alikuwa na jeraha kubwa sana kisogoni ambalo sikuwa na shaka kabisa kwamba lilikuwa limetokana na risasi. Alikuwa ametawanya mikono yake kila upande, na mkono wake wa kulia ulikuwa umekusanya fungu la changarawe kwenye kiganja chake. Bila shaka ilikuwa ni kutokana na uchungu aliopata wakati roho yake ilikuwa inamtoka. Nilikimbia kwa kupepesuka kutoka pale ambapo nilikuwa nimesimama na kumwendea Bwana Ubwa Mgaya, na huku nilikuwa naita jina lake bila kuwa na matumaini.
Alikuwa ameuawa vibaya mno Ubwa Mgaya, kwa sababu bila shaka risasi ilipita akiwa anajaribu kukimbia ndani ya hema lake. Alikuwa ameshikilia mlingoti wa hema lile kwa mkono wake wa kulia, ambao kutokana na uzito wake uliangukia juu ya paa la gari letu ambayo ilikuwa karibu na hema lile. Mgaya alikuwa ananing'inia tu kwenye ile nguzo ambayo alikuwa amelalia kwa kiwiliwili chake, na huku turubai la hema lake lilikuwa limemfunika mwili wake wote. Na kwa pale ambapo nilipokuwa nilikuwa naona uso wake ulikuwa umetokeza kwenye turubai lililokuwa limetapakaa damu nyingi kweli kweli, na yeye alikuwa ametumbua macho yake, sio kwa uchungu, bali ilikuwa ni kwa mshangao. Ingawa sikuona hasa ni wapi risasi iliyomuua Bwana Ubwa Mgaya ilikuwa imeingia katika mwili wake, lakini kiasi cha damu yake kilichokuwa kimetapakaa kwenye ile turubai kilitosha kabisa kunithibitisha kwamba na yeye alikuwa ni marehemu. Nilianza kurejea nyuma taratibu, na huku nilikuwa naendelea tu kukodolea macho uso wa marehemu Ubwa Mgaya. Nikajikuta nilikuwa napiga kelele kuomba msaada kwa sauti, na huku nilikuwa na mangamanga huku na kule pale msituni, nisijue kabisa nini nifanye. Harufu ya damu ilikuwa imenilevya na nilikuwa nahisi kichefuchefu kikubwa sana. Nikajibwaga chini na kubaki nilikuwa nimepiga magoti, na huku nilikuwa nimezungukwa na maiti zile za watafiti wenzangu wote. Nililia na kisha nikaanza kulia upya. Nililia kwa muda mrefu kweli kweli, na kila pale ambapo nilikuwa nalia nilikuwa naona kwamba ilikuwa haitoshi. Nilikuwa nahisi kwamba kama nitalia sana basi anaweza katokea mtu wa kunisaidia. Ingawa nilikuwa nimeona wenzangu wote walikuwa wameuawa, lakini bado kuna wenzangu wengine nilikuwa siwaoni. Lakini taratibu sasa akili yangu ilianza kufanya kazi, na huku nilikuwa naendelea kulia. Nilikuwa nimeona wenzangu watatu walikuwa wameuawa pale kwenye ile kambi yetu, na damu nyingi ilikuwa imetapakaa katika eneo lile. Lakini sasa walitakiwa wawe zaidi ya watatu. Wenzangu walikuwa wapi wengine? Nikanyamaza kulia na kubaki nilikuwa nagugumia tu kipumbavu, na huku nilikuwa naangaza upya katika eneo hilo. Watakuwa wapi sasa Beka pamoja na Gilbert? Nilikuwa najiuliza vile swali. Taratibu nikajiinua na kisha kuanza kulizuru upya eneo lile, na huku nilikuwa nazidi kupata matumaini kwamba kumbe inawezekana kuna wenzangu waliofanikiwa kuokoka na mauaji yale ya kutisha. Nilianza kuliita jina la Gilbert, na huku nilikuwa naangaza huku na huku kwa matumaini. Hatua chache kutokea pale ambapo alikuwa amelala mwili wa yule mwenyeji mmoja ambaye alikuwa anatuongoza kule msituni, niliona kulikuwa na mchirizi mmoja wa damu ukielekea kwenye kichaka kidogo kando kidogo ya kambi yetu. Nilianza kufuata ule mchirizi wa damu, na huku moyo ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba huenda mmoja kati ya wale wenzangu wawili waliobakia atakuwa amefanikiwa kutoroka, lakini atakuwa amejeruhiwa. Ule mchirizi ulipita kando ya gari letu ambalo lilikuwa limepaki pale pale kuelekea sehemu ya mbele ya gari lile. Nilizidi kufuata, na huku nilikuwa naita majina ya Gilbert pamoja na Beka kwa zamu. Sikujua kabisa ni yupi hasa kati yao ambaye ningemkuta mwisho wa mchirizi ule. Nilipotokeza mbele ya gari letu tu, nikapata mshtuko mkubwa kweli kweli. Nikapiga kelele za uoga kwa kiwewe kweli kweli, na huku nilikuwa nakimbia hatua kadhaa kutoka kwenye gari lile. Beka alikuwa amelalia boneti la gari kwa ubavu wake, na mkono wake mmoja ulikuwa umenyoshwa mbele juu ya lile boneti, na kichwa chake alikuwa amekilaza juu ya mkono ule. Miguu yake ilikuwa imetawanywa vibaya mno, na huku pale chini kulikuwa kumetifuliwa na kuchimbwa chimbwa mno. Bila shaka ni kutokana na purukushani za miguu yake wakati anahangaikia kushindana na roho yake wakati anamtoka, kwa sababu hakukuwa na shaka kabisa kwamba Beka alikuwa amefariki pia, na alikuwa amefikwa na mauti kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Kwa pale ambapo nilipokuwa mimi, Beka alikuwa amenigeuzia mgongo, lakini niliweza kuona damu nyingi kweli kweli ilikuwa imetapakaa kwenye ile boneti la gari na kutiririka ardhini. Ilikuwa inalowesha suruali na viatu vyake pia. Huku nikiwa natetemeka na kulia kwa sauti, nikajilazimisha kuzunguka upande wa pili wa lile gari ili kusudi niweze kumuona Beka kwa mbele, ili kusudi kuhakikisha iwapo kweli naye alikuwa amekufa. Kusema kweli kabisa, kile ambacho nilikiona kikanithibitishia kabisa hofu yangu na kuzidi kunitisha. Damu nyingi zilikuwa zinamtiririka Beka kutoka kwenye jeraha la risasi ambalo lilikuwa chini kidogo ya jicho lake la kulia, ambapo mkono wake wa kulia ulikuwa umepachikwa kana kwamba alikuwa anajaribu kuzuia ile damu isizidi kutiririka kwa mkono ule. Beka alikuwa na jeraha jingine la risasi ambalo ndilo lililotoa damu nyingi zaidi. Hilo lilikuwepo katikati ya shingo yake, sehemu ambayo shingo ile ilikuwa inaungana na kiwiliwili chake. He Mungu wangu, mauaji yote ya nini haya jamani? Hivi kuna yote atakuwa amebaki kuwa hai kweli zaidi yangu mimi? Nilikuwa najisemesha vile mwenyewe. Hapo sasa nikamkumbuka Gilbert. Uoga ukanizidi zaidi, kwa sababu licha kwamba nilijua kwamba naye atakuwa ameuawa, lakini sasa nikajikuta nilikuwa naogopa zaidi ukweli wa kwamba wenzangu wote watakuwa wameuawa kuliko kule kumuona naye akiwa ameuawa. Nikaliita jina lake kwa nguvu, na huku nilikuwa nakimbia huku na kule katika eneo lile bila kuwa na mafanikio. Nilikimbia mpaka kwenye vichaka vya pale jirani, lakini nako pia hakukuwa na dalili yoyote kama Gilbert alikuwa amepita kule. Hatimaye sasa nikajiona nilikuwa nimechoka kwa kukimbia ovyo, na huku nilikuwa nachosha mapafu yangu kwa kupiga kelele bila kuwa na mafanikio. Nikajimwaga chini kwa kukata tamaa kabisa na kubaki nikiwa nimedua pale chini nisijue kabisa la kufanya. Akili yangu ilikuwa ni kama vile imekufa ganzi. Sikuweza kabisa kufikiria kitu. Sikuweza kabisa kuelewa chochote, msikilizaji. Nilibaki nilikuwa nimezubaa tu pale msituni kwa muda mrefu bila kujitambua. Tai walianza kushuka taratibu kutoka angani na kuizunguka ile miili ya wale wenzangu waliokuwa wameuawa. Jambo hili kusema kweli kabisa lilinikera mno, na nilikuwa nahuzunika mno kuona kwamba ndege walikuwa wanashambulia miili ya wenzangu. Hawa walikuwa ni binadamu na walikuwa ni watu ambao nilikuwa nawajua vizuri kabisa, na ni masaa machache tu yaliyopita nilikuwa nazungumza nao na nilikuwa nacheka nao kwa furaha. Nimekuwa nao katika eneo hili kwa wiki nzima tukiwa tunafanya utafiti, lakini kwa sasa wameuawa na sijui kabisa ni kwa sababu gani. Alafu kama hiyo haitoshi, pia eti nashuhudia kwa macho yangu mawili mizoga yao ikiwa nadonolewa na tai huko porini. Hapana, hii haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Nilikurupuka pale chini na kisha kuwafukuza wale ndege wakubwa waliokuwa na kucha kali na zenye nguvu na midomo mikali kama mkasi kutoka kwenye miili ya wale marehemu wasiokuwa na hatia. Tokeni hapa, kwendeni huko. Mnadhani kwamba kila kitu ni cha kutia mdomoni tu? Shenzi kabisa nyinyi. Nilikuwa nawabwatukia vile kwa hasira wale tai ambao wakaruka hewani kwa muda tu, na nilipogeuka wakarejea tena na kuanza kuwadonoa tena wale wenzangu ambao walikuwa wameuawa. Na hata pale ambapo niligeuka nilishuhudia kwa kihoro mmoja wa ile mindege mikubwa na mibaya alikuwa ananyofua jicho la Bwana Ubwa Mgaya na kuruka nalo hewani, na huku lilikuwa linavuja damu. Kusema kweli kabisa nilikuwa nahisi kichefuchefu mno na nilikuwa natamani kufa. Kwa hasira nikawarudia tena na kisha kuwafukuza kwa kelele, na huku nilikuwa natupa mikono yangu hewani na kuwatupia mawe. Lakini mchezo ni kama ulikuwa ni ule ule. Walikuwa wameshaona chakula wale ndege na hawakuwa tayari kabisa kukiacha kwa kuniogopa mimi. Mwisho nikachoka kabisa kukimbizana na tai, nikajibwaga chini na kukata tamaa. Nilibaki nilikuwa nawatazama tu kwa huzuni wenzangu walikuwa naliwa na ile mendege mikubwa, na huku nilikuwa nalia kwa huzuni kweli kweli. Hapa sasa lazima nifanye kitu. Siwezi kuendelea kukaa hapa kwa muda wote. Nilikuwa najisemea vile tu. Nikainuka na kisha kuliendea begi langu ambalo lilikuwa nje ya hema langu. Nililikumbuka kwamba begi langu nilikuwa nimeacha ndani ya hema lile kabla sijaenda kwenye msituni kuwapiga picha wale wanyama. Sasa mbona begi langu lilikuwa nje? Sikufikiria zaidi nani alikuwa amelitoa begi langu nje. Nilitumbukiza ile kamera ya Gilbert ndani ya begi langu ambalo hili nikalipachika mabegani mwangu na kulining'iniza mgongoni. Nikaliendea gari letu, na huku nilikuwa najisemea kwamba lazima nikatafute msaada, na nisingeweza kabisa kurejea kule wilayani Manyoni peke yangu kwa miguu. Nilikuwa naamini kabisa kwamba ufunguo wa gari ungekuwemo ndani yake. Nilifungua mlango wa dereva kwenye gari na kichwa cha Gilbert kikaniangukia mapajani na kubaki kilikuwa kinaning'inia nje ya mlango wa gari hilo. Nilipiga yowe kubwa kweli kweli la uoga, na huku nilikuwa naruka nyuma na kupiga mwereka. Nilijiinua na kisha kuanza kujisukuma nyuma, na huku nilikuwa napiga mayowe zaidi. Nilipiga mwereka mwingine Nikabaki nilikuwa nasota kurejea nyuma na huku nilikuwa nazidi kupiga kelele. Kusema kweli kabisa, lilikuwa ni jambo ambalo sikuwa nimelitegemea kabisa, na lilikuwa ni jambo la kutisha mno. Na hata pale ambapo nilikuwa napiga kelele na huku nilikuwa naukodolea macho uso wa Gilbert ambao ulikuwa unanitumbulia macho muda ule kama vile alikuwa amelala kichwa chini miguu juu. Nilikuwa na akili kabisa katika moyo wangu kwamba kwa hakika sasa nilikuwa nimeshindwa. Sikuwa na uwezo tena kuendelea kustahimili kushuhudia mambo kama haya. Gilbert alikuwa ameuawa na huku akiwa ndani ya gari. Bila shaka alikuwa anajaribu kutoroka katika eneo hilo. Mwili wake ulikuwa umelala chali kwenye sakafu ya gari lile. Kisogo chake kilikuwa kimeegemea mlango wa dereva kwa ndani, ambapo nilipofungua kichwa kile kiliangukia nje na kubaki kilikuwa kinaning'inia, wakati kiwiliwili chake kilikuwa kimebakia ndani ya gari. Aisee, kusema kweli kabisa hata shetani hawezi kufanya kama hivi. Nilikuwa najisemea vile tu, na huku nilikuwa najiinua na kuanza kutimua mbio. Nilikimbia bila kuwa na uelekeo maalum ni wapi ambapo nilikuwa naelekea, na huku nilikuwa najitapikia mwili mzima. Lakini sikujali wala sikusimama. Nilikuwa nazidi kukimbia na kukimbia zaidi, na huku nilikuwa najaribu kufuata njia ambayo hii ilikuwa imeachwa na matairi ya gari letu wakati tunakuja katika eneo la kambi yetu. Machozi yalikuwa yananitoka na kamasi zilikuwa zinanivuja, lakini bado sikusimama. Nilikuwa naendelea kukimbia tu kwa nguvu zangu zote. Mapafu yangu yalikuwa ni kama yanawaka moto kwa kukimbia kwa muda mrefu, na nilikuwa natamani nikae chini nipate kupumua na kupumzika. Lakini sasa miguu yangu ilikuwa inazidi kukimbia tu. Sikuweza kabisa kusimama. Ilikuwa ni mbio moja kwa moja. Akilini mwangu nilikuwa na wazo moja tu. Wazo hilo ilikuwa ni kufika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Manyoni. Na kwa wakati ule huko ndiko mahali pekee ambako nilikuwa naweza kupaona kwamba palikuwa na usalama kwangu. Mara baada ya kukimbia kwa muda mrefu huku nikiwa nasimama njiani na kupumzika mara kadhaa, hatimaye sasa niliingia mjini. Hata sijui niliweza vipi kukimbia kwa muda mrefu mpaka Manyoni mjini, msikilizaji. Lakini nikastukia tu nilikuwa nimefika. Akili yangu bado ilikuwa na wazo moja tu la kufika ofisini kwa mkuu wa wilaya na kutoa ripoti juu ya mauaji yale ya kinyama na hatimaye kupata msaada. Muda wote ambao nilikuwa nakimbia kutoka kule porini, picha za miili ya wale wenzangu wakiwa wameuawa na yule mtu asiyekuwa na jina ambaye alikuwa ameuawa na wale watu wabaya zilikuwa bado zinaendelea kujirudia akilini mwangu bila mpangilio. Na kadri vile ambavyo zilivyokuwa zinazidi kunirudia akilini mwangu, ndivyo nilivyokuwa nazidi kutimua mbio. Nilipojiona kwamba nilikuwa nimeshaingia mjini Manyoni, niliacha kukimbia na kuanza kutembea haraka haraka. Lakini ile tu naangalia saa yangu na kugundua kwamba ilikuwa ni saa 9 alasiri, nikaingiwa na uoga kwamba huenda nikakuta ofisi ya mkuu wa wilaya itakuwa imefungwa na yule mama akawa amekwenda nyumbani kwake. Sikuwa na mtu yoyote hata mmoja ambaye nilikuwa namjua katika mji ule zaidi ya yule mama mkuu wa wilaya ambaye alitupokea tu na baadhi ya watendaji wake wengine wachache. Na swala la yale mauaji halikuwa ni swala la kumweleza mtu yoyote akakuelewa kiurahisi, hasa ukizingatia kwamba nilikuwa ni mgeni kabisa katika mji huu mdogo. Wazo hili likanifanya nianze kutimua mbio katikati ya mji ule bila kujali watu waliokuwa wananishangaa. Nilipolifikia jengo ambamo ilikuwa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Manyoni ambalo wengi walikuwa wanaliita wilayani, nilipita moja kwa moja mpaka mapokezi. Nilikuwa nahitaji kuonana na mkuu wa wilaya tafadhali sana jamani. Nilikuwa nazungumza pale kumwambia jamaa ambaye nilimkuta pale mapokezi, na huku nilikuwa na Twitter. Badala ya kunijibu jamaa huyu alikuwa ananikodolea macho kama vile alikuwa ameona jini. Binti tuliyemkuta pale mapokezi siku ile wakati tunaripoti pale ofisini na wenzangu hakuwepo muda huu. Hilo halikuwa ni jambo zuri sana kwangu, kwa sababu nilikuwa na uhakika kama ningemkuta yule binti ambaye tulimkuta mwanzo, basi angenikumbuka vizuri kabisa na kunipunguzia kazi ya kujitambulisha upya kwake. Sasa huyu jamaa ambaye nilikuwa nimemkuta leo alikuwa hanitambui kabisa. Aliinuka taratibu kutokea kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia, akaanza kurudi nyuma taratibu, na huku macho yake alikuwa anamtembea kwa woga ambao sikuelewa kabisa ulikuwa unatokana na kitu gani. Kaka, nasema kwamba naomba unisaidie kuonana na mkuu wa wilaya tafadhali sana. Ni muhimu sana, lakini pia ni dharura.
Nilikuwa nazungumza pale kumwambia tena huyu jamaa, na huku nilikuwa namkazia macho kuonyesha msisitizo. Jamaa huyo alikuwa ananitazama kana kwamba nilikuwa ni mwehu, na huku macho yake alikuwa ananitazama kifuani na eneo lote la tumboni mwangu na kunirudia tena usoni. We kaka, kwani ni bubu ama? Nasema kwamba nahitaji kumuona madam mkuu wa wilaya ya Manyoni. Tafadhali sana, naomba nisaidie. Ni dharura na ni muhimu sana. Huwezi kunielewa kile ambacho nazungumza ama? Nikajikuta nilikuwa namfokia zaidi yule jamaa kusisitiza haja yangu ya kuonana na mkuu wa wilaya. Na huko nilikuwa napiga meza kwa kiganja cha mkono wangu. Watu walikuwa wameuawa kama kuku huko msituni. Halafu mtu ananikodolea macho tu kana kwamba hajawahi kuona mwanamke aliyesuka rasta akiwa amevaa suruali pamoja na shati la draft. Jamaa akaruka nyuma na huku alikuwa ametumbua macho kwa uoga mkali na huku alikuwa anabwata. Jamani, kuna kichaa huku. Kuna kichaa. Jamaa huyu alikuwa anapiga kelele kuita wenzake. Ina maana kwamba mimi ni kichaa? Hebu nipeleke kwa mkuu wa wilaya tafadhali sana. Afu uone kama mimi ni kichaa kweli. Kuna balaa kubwa sana limetokea huko msituni. Tulikuwa tunafanya hapo sasa. Wakati nazungumza hivyo, nikamwona yule dada ambaye nilitarajia wazi kabisa kwamba ndio nitamkuta pale mapokezi. Alikuwa anaingia pale mapokezi kutoka kwenye chumba ambacho nilikuwa nakijua kabisa kwamba kilikuwa ndio ofisi ya mkuu wa wilaya. Alikuwa amekumbatia mafaili. Na wakati ule ule kwenye pembe ya jicho langu niliona askari wawili walikuwa wanaingia pale ofisini. Dada, afadhali umekuja. Si unanikumbuka mimi? Wiki moja iliyopita tulikuja hapa na kisha kuelekea kwenye utafiti huko msituni. Nilikuja pamoja na wenzangu kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya utafiti. Tulitoka kwenye idara ya makumbusho ya taifa. Nilikuwa nazungumza pale kwa haraka haraka kama cherehani, na huku nilikuwa namdaka yule dada haraka haraka kabla sijatiwa mikononi mwa yule askari. Yule dada akanitumbulia macho kama mshangao na kisha nikaona kwamba alikuwa amenikumbuka. Yes, nakumbuka vizuri. Lakini sasa mbona uko hivyo dada? Wengine wako wapi? Yule dada alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaweka ile mafaili mezani haraka haraka na kisha kunisogelea, na huku naye alikuwa ananiangalia kifuani na kunitazama tena usoni kwa namna ya ajabu. Hawa watu nilikuwa najiuliza walikuwa wanashangaa kitu gani? Niliwageukia wale askari, nikaona walikuwa wamesimama bila maamuzi mara baada ya kuona kwamba yule dada alikuwa ananijua. Bila shaka waligundua kwamba kumbe sikuwa kichaa kama ambavyo alikuwa amepayuka yule bwegi ambaye nilikuwa nimemkuta pale mapokezi. Kusema kweli kabisa dada, ni balaa kubwa sana limetokea. Nilizungumza vile kisha nilianza kumweleza yule dada, lakini sikumalizia kabisa kile ambacho nilikuwa nataka kuzungumza. Badala yake nikafuata macho yake ambako yalikuwa yamekodolea sehemu ya tumbo langu. Na huku nilikuwa namsikia yule jamaa ambaye nilikuwa nimemkuta pale mapokezi alikuwa anasema kwamba mimi lazima nitakuwa ni chizi tu. Niliinamisha uso wangu na kisha kujitazama tumboni. Hapo ndipo sasa nilipohisi mwili wangu ulikuwa nakufa ganzi. Na nikaelewa ni kwa nini hata yule bwegi alikuwa ananiona kwamba nilikuwa ni kichaa. Shati langu lilikuwa limefunguka vifungo vyote bila mimi kuwa na habari. Kwa hivyo nilikuwa nimebaki tumbo wazi. Zaidi ya sidiria tu iliyokuwa imeficha matiti yangu madogo basi. Sikuwa na kitu kingine chochote chini ya shati lile ambalo sikuwa nimelichomekea. Sikuwa na nguo yoyote nyingine zaidi ya lile shati ambalo sikuwa nimechomekea ndani ya suruali yangu ambayo ilikuwa imesheheni vumbi. Nilikuwa nimetapaka jasho ambalo lilikuwa limechanganyikana na kamasi. Nguo zangu zote zilikuwa zimegandikwa na mabaki ya matapishi ambayo nilikuwa nimejitapikia na huko nilikuwa nakimbia. Vumbi lilikuwa limetapakaa katika mwili wangu mzima. Na kwa hakika kabisa wale watu walikuwa na haki ya kunishangaa na kuniona kwamba nilikuwa ni kichaa. Mtoto wa kike unatembea vipi mtaani kama hivyo, kidari kiko wazi? Isipokuwa umevaa sidiria tu basi. Hali shati pia liko ni chafu linapeperushwa hewani kwa upepo kama muhuni. Hiyo ilikuwa ni maajabu kweli kweli. Ile kuonekana umevaa sidiria tupu ni jambo la ajabu kweli kweli katika mji huu. Sasa ukichangia na jinsi vile ambavyo nilikuwa nimechafuka na jinsi vile ambavyo nilikuwa nimetumbua macho kwa uoga na mirasta yangu ilikuwa shagara bagara kichwani, lazima watu wanione mwehu tu. Shit. Nilifunga vifungo vya shati langu haraka haraka na huku nilikuwa natamka maneno ya kumtaka radhi yule dada. Na hata nilipokuwa nahangaika kufunga vifungo vya shati langu lililokuwa limetapaka matapishi pamoja na damu, nilimwona huyu dada alikuwa anainua macho yake kuwatazama wale askari na kuwatolea ishara fulani, Na kisha aligeuka na kuanza kurudi tena kule ofisini kwa mkuu wa wilaya. Kabla sijajua ni kitu gani ambacho nifanye ama hata nizungumze, wale askari wakanikamata kwa nyuma na kisha kunisukumia ndani ya ofisi ile ambako yule dada alikuwa anaelekea. Hebu niacheni jamani, nataka kuonana na mkuu wa wilaya. Nilikuwa nabwata vile kwa nguvu na huku nilikuwa najitikisa kutoka mikononi mwa hawa askari bila kuwa na mafanikio. Tulia basi bibie, huko ndiko tunakuelekea. Mmoja kati ya wale askari aliniambia vile kwa sauti kali. Sikuelewa kabisa ni nini ambacho kilikuwa kinatokea, lakini nilikuwa najua kabisa kwamba kulikuwa na tatizo. Nilikuwa najua kuna jambo halikuwa sawa. Niliingizwa ndani ya chumba ambacho mkuu wa wilaya alikuwemo. Alikuwa ameketi nyuma ya meza yake kubwa kwa utulivu, lakini nyuma ya utulivu huo niliweza kuona kwamba yule mama alikuwa anajitahidi kweli kweli kuficha wasiwasi mkubwa ambao alikuwa nao. Aliinuka na kisha kutoka kwenye kiti chake na kunielekeza niketi kwenye kiti ambacho kilikuwa mbele ya meza yake. Niliketi na huku nilikuwa na wasiwasi mkubwa, na huku wale askari wawili walikuwa wanasimama kila upande wa kiti ambacho nilikuwa nimekalia. Wakati ule dada alikuwa anafunga mlango kwa ndani na kubaki alikuwa amesimama kando ya mlango ule. Asante sana Matrida. Nafikiri sasa unaweza kwenda kupiga simu. Mkuu wa wilaya alikuwa anazungumza vile kumelekezea yule dada ambaye alitoka huku akiwa anajibu kwa sauti ya chini. Yes madam. Binti, ni kitu gani kimetokea? Mbona umekuwa kama hivyo? Mkuu wa wilaya alianza kuniuliza vile maswali kwa upole kana kwamba alikuwa anazungumza na mtoto mdogo. Unanikumbuka mheshimiwa? Mimi naitwa Tiga. Nilikuja pamoja na wenzangu hapa ofisini kwako siku chache zilizopita. Nilikuwa namuuliza vile swali kwa mashaka na huku nilikuwa nawatazama wale askari wawili kwa zamu. Walikuwa wameshikilia bunduki zao aina ya SMG mikononi mwao kana kwamba wako na mhalifu hatari sana mbele yao. Nilimeza mate kwa uoga na kumgeukia tena huyu mama mkuu wa wilaya. Ndio, nakukumbuka vizuri kabisa binti. Si ni katika ile Manyoni Expedition? Lakini mbona uko kama hivi? Ni kitu gani kimetokea na wale wenzako pia wako wapi? Wameuawa wote madamu. Wenzangu wote wameuawa kinyama mheshimiwa. Mimi ndio nimefanikiwa kutoroka. Inatisha sana kusema kweli madam. Nilikuwa naropoka vile. Badala ya kuonyesha kushtushwa na taarifa hiyo, huyu mama mkuu wa wilaya aliketi kwenye kiti mbele yangu na kuwatazama wale askari na kisha akanigeukia. Lakini uko sawa, si ndo manake? Nafikiri kwamba unahitaji matibabu. Tukupeleke hospitali kwanza, sio? Alikuwa anauliza pale maswali mkuu wa wilaya. Nilitikisa kichwa kwa nguvu kukataa na kumwambia kwamba mimi niko sawa. Mimi niko sawa kabisa mheshimiwa, lakini wenzangu wote wameuawa na kuambia ukweli kabisa. Nimekuja hapa kutoa taarifa na kuomba msaada. Wameuawa wote kikatili sana. Nilikuwa namwambia vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na kitetemeshi. Unasema kwamba wenzako wote wameuawa? Ni nani aliyowaua? Mkuu huyu wa wilaya alikuwa ananiuliza vile maswali na huku alikuwa ananitazama kwa namna ambayo sikuwa nimeelewa kabisa kama alikuwa na wasiwasi ama alikuwa na huzuni. Wameuawa na macho ya nyoka pamoja na kikulu, na mwenzao mmoja alikuwa amevaa miwani ya jua. Nilikuwa namjibu vile madam. Na hapo sasa nikaona kama vile nilikuwa nazidi kutoeleweka. Nilikuwa naona wazi kabisa kwamba yule mama alikuwa ananiona kwamba nilikuwa ni mwehu. Mungu wangu, naomba nisaidie kiumbe wako. Mbona watu wanaonyesha kwamba hawanielewi? Unasema kwamba macho ya nyoka? Binti, una uhakika kweli na hiki ambacho nazungumza? Na ni kitu gani hasa ambacho kimetokea huko msituni? Hebu tulia kwanza na kisha utueleze kwa kituo, sawa? Alikuwa anazungumza pale mkuu wa wilaya. Nikaanza kumwelezea mambo jinsi yalivyotokea kule msituni kwa kadri vile ambavyo niliweza kuyakumbuka. Na kadri vile ambavyo nilikuwa nazidi kumwelezea mkuu wa wilaya, ndivyo uzito wa matukio yale ulikuwa unazidi kunielemea na nikaanza kububujikwa na machozi. Hata sijajua ni kwa sababu gani, msikilizaji. Lakini nilikuwa namuelezea matukio yale kama jinsi mimi nilivyokuwa nimeyaona, na sio kama jinsi mambo yalivyokuwa yametokea kule msituni na jinsi mimi nilivyokuwa nimeyachukulia.
Mara baada ya kumweleza kwamba nilikuwa nimeona mtu alikuwa anateswa na mimi nikaanza kurekodi matukio yale yote kwa kamera ambayo nilikuwa nimechukua kwa Gilbert. Nilimwelezea tu kwamba niliona jinsi wale watu watatu walikuwa wanamtesa na kumua yule mtu na jinsi nilivyowakuta wenzangu walikuwa wameuawa kule msituni kwenye kambi yetu. Mara baada ya kumaliza maelezo yangu nilibaki nilikuwa nalia kwa kwikwi na huku nilikuwa nimefunika uso wangu kwa viganja vya mikono yangu. Ofisi yote ya mkuu wa wilaya ilikuwa kimya. Pole sana binti, yule mama alizungumza vile kwa sauti ya upole. Nikainua uso wangu na kisha kujifuta machozi kwa mkono wa shati langu chafu vile vile. Lakini pia binti, nataka nikujulishe kwamba kuanzia sasa uko chini ya ulinzi mpaka hapo maelezo yako yatakapofanywa uchunguzi wa kina. Alikuwa anazungumza vile mkuu wa wilaya. Nilibaki mdomo wazi nishindwe kabisa hata kuzungumza chochote. Nilimaka kwa mshtuko na huko nilikuwa nainuka kutokea kwenye kiti. Mikono yenye nguvu ya wale askari ikanikamata mabega na kisha kunikalisha tena kwenye kile kiti. Mama, yani inamaanisha kwamba huniamini ama? Ni kwa nini sasa mimi ni chini ya ulinzi? Mimi ni mfanyakazi katika idara ya makumbusho ya taifa na wewe unalijua hilo kabisa madam. Mbona sasa nakuwa sielewi? Nilikuwa namuuliza vile swali kwa jazba kweli kweli huyu mama, na huko nilikuwa najaribu kuinuka. Tuna taarifa zako zote hapa Tiga. Ama nikuite Silvia? Yule mama alikuwa ananijibu vile na huku alikuwa ananikazia macho makali. Kusema kweli kabisa hiyo ilinishangaza mno na nikashindwa kabisa kuelewa. Mbona nakuwa sikuelewa kabisa mheshimiwa? Na ni kwa nini unasema kwamba uniite Silvia? Mimi naitwa Tiga madam. Naitwa Tiga Mumba. Na ni taarifa gani ambazo unasema kwamba mko nazo kuhusu mimi? Nilikuwa namuuliza vile maswali mheshimiwa, na huku moyo wangu alikuwa anakwenda mbio na akili ilikuwa inazunguka. Badala ya kunijibu yule mama akanikabidhi karatasi ambayo ilikuwa juu ya meza yake. Bila kuelewa nilipokea ile karatasi na huku mikono yangu ilikuwa inatetemeka na kuanza kuisoma. Yaliyoandikwa kwenye ile karatasi kusema kweli kabisa yalibadilisha kabisa maisha yangu kuanzia pale. Yalikuwa ni mambo ya ajabu mno na ulikuwa ni uongo usiokuwa na kifani. Moyo wangu ukaripuka na kuanza kwenda mbio maradufu. Akili yangu ilikuwa inazunguka na nikashindwa kabisa kuelewa nini maana ya mambo yale. Kusema kweli kabisa, haya ni maajabu. Nilikuwa natazama tu ile karatasi ambayo ilikuwa na picha yangu ya ukubwa wa passport size kwenye kona ya kulia kabisa, na kulikuwa na maelezo chini yake. Ile picha sio kwamba ilikuwa imebandikwa, hapana, bali ilikuwa imetolewa kivuli moja kwa moja kwenye ile karatasi. Ilikuwa ni sura yangu bila kuwa na shaka kabisa. Maelezo yaliyokuwa kwenye ile karatasi yalinieleza kwamba mimi nilikuwa naitwa Silvia Mwamkonda, nilikuwa na umri wa miaka 27, jambo ambalo ni kweli kabisa, na hata tarehe yangu ya kuzaliwa iliyotajwa pale ilikuwa ni sawa kabisa tarehe ile ile niliyozaliwa. Maelezo yalikuwa yanamtahadharisha mkuu wa wilaya ya Manyoni kwamba mtu huyu ambaye anaitwa Silvia Mwamkonda, yani mimi, nilikuwa ni mtu hatari sana, kwa sababu nasumbuliwa na ugonjwa wa paranoid schizophrenia, ambao ni ugonjwa mbaya sana wa akili, unaweza kumpelekea kwenye kufanya vitendo vya hatari ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yake na maisha wengine watakaokuwa jirani naye. Kutokana na ugonjwa huu hatari wa akili mtajwa hapo juu, yani Silvia ambaye ni mimi. Taarifa hiyo iliendelea kusema kwamba kutokana na ugonjwa huu hatari wa akili mtajwa hapo juu, yani Silvia ambaye ndiyo mimi, ametokea kuwa ni mtu hatari kwa watu wengine na hata kwake yeye mwenyewe. Kwa hali hiyo basi, anatakiwa awekwe kwenye hospitali maalum za wagonjwa wa akili kwa matibabu na kwa usalama wake pamoja na usalama wa watu wengine. Kwa mujibu wa maelezo katika karatasi hiyo iliyokuwa imetoka idara ya makumbusho ya taifa na kusainiwa na mkurugenzi wa idara hiyo, jina na saini yake vyote ni sahihi kabisa kama jinsi mimi nilivyokuwa najua. Ilikuwa ni kwamba idara ya makumbusho ya taifa imegundua juu ya ugonjwa huu wa Silvia ambaye ni mimi mara baada ya kupokea ripoti ya daktari aliyemfanyia uchunguzi mara baada ya uongozi wa idara hiyo kumpeleka kwa matibabu wakati alipoanza kuonyesha dalili za ugonjwa huo.
Karatasi hiyo iliendelea kueleza kwamba kwa bahati mbaya walipokea ripoti hiyo wakati Silvia akiwa tayari ameshatumwa kuelekea Manyoni, ambako alitumwa kwenda kufanya utafiti pamoja na wenzie. Na kwa hali hiyo basi, mkurugenzi wa idara ya makumbusho ya taifa ya kale kwa kupitia barua ile alikuwa anaiomba ofisi ya mkuu wa wilaya ya Manyoni kumweka chini ya ulinzi mara moja mtu huyo ambaye anaitwa Silvia mara tu atakapoonekana popote pale katika wilaya hiyo, na hiyo ni kwa usalama wake yeye na usalama wa watafiti wenzake aliotumwa pamoja nao kikazi huko Manyoni, pamoja na raia wengine wasiokuwa na hatia ambao wanaweza kudhuriwa na yeye. Lakini pia karatasi hiyo ilimwagiza mkuu wa wilaya apige namba za simu ambazo zilikuwemo kwenye waraka ule moja kwa moja pindi atakapofanikiwa kumweka chini ya ulinzi mtu huyo hatari ambaye anaitwa Silvia Mwamkonda. Ile namba haikuwa ni miongoni mwa namba za idara ya makumbusho ya taifa ambazo mimi nilikuwa nazijua. Nilikumbuka wazi kabisa kwamba wakati mimi nilipoingizwa mle ofisini mwake mkuu wa wilaya, alimwagiza wale dada akapiga simu. Nikajua kabisa kwamba kumbe hii namba kwenye hii karatasi ndiyo yule dada alikuwa anakwenda kuipiga. Ni kitu gani kinatokea hapa jamani? Mbona nakuwa sielewi? Nilikuwa najisemea tu katika moyo wangu nikijua kabisa kwamba sasa nilikuwa nimeanza kuingia kwenye 18 za watu. Nakala ya barua ile ilikuwa imepelekwa pia kwa wakuu wa vituo vyote vya polisi Dar es Salaam Tanzania, Dodoma na hata pale Manyoni pia. Lakini pia nakala ya barua ile ilikuwa imepelekwa kwa mganga mkuu wa hospitali ya wagonjwa wa akili wa Mirembe. Kusema ukweli kabisa, sikuamini kama yale mambo yalikuwa yanatokea ukweli ama nilikuwa naota. Nilimtazama huyu mkuu wa wilaya kwa hasira kweli kweli. Madam, huu ni uzushi mtupu kabisa. Hii sio utani kabisa madam. Ni uzushi kabisa huu. Nilikuwa namwambia vile mkuu wa wilaya na kisha kumuuliza iwapo ule ulikuwa ni utani wa aina fulani. Badala ya kunijibu yule mama aliendelea tu kunitazama kwa utulivu. Nilitazama tena ile karatasi. Niligundua kwamba ilikuwa imetumwa kwa njia ya fax siku ile ile, kiasi cha lisali moja tu lililopita. Tatizo, namba ya fax ambayo ilikuwa imetumika kutuma ule ujumbe haikuonekana kabisa pale juu ya karatasi. Kusema kweli kabisa, watu wako vizuri sana. Yaani wameweza kabisa mpaka kugushi vitu vyote kama hivi. Mpaka saini ya mkurugenzi wa idara ya makumbusho ya kale ya taifa wameweza kuigushi kweli. Nilikuwa nawaza pale tu katika akili yangu. Kusema kweli kabisa mheshimiwa, mimi sijui kabisa ni kwa nini umeletewa ujumbe kama huu. Lakini nakwambia ukweli kabisa kwamba huu ni uzushi na ni uongo mtupu. Mimi sio Silvia, mimi naitwa Tiga Mumba kama ambavyo nilivyotambulishwa kwako na Bwana Ibrahim Geresha siku ya kwanza kabisa. Nilitambulishwa kwako kabisa madam na marehemu Ibrahim Geresha siku ile ambayo tulikuja hapo ofisini kwako kwa mara ya kwanza. Nafikiri kuna kitu ambacho kinafanyika ambacho bado hatujakielewa hapa mimi pamoja na wewe. Nilikuwa nazungumza vile. Sasa hapa sio mahali pake binti, sawa? Utakwenda kutoa maelezo yako katika vyombo ambavyo vinahusika. Wewe ni mgonjwa binti na unahitaji msaada wa kitaalamu. Hapo unashikiliwa kwa usalama wako na sio vinginevyo. Ni usalama wako tu basi. Lakini mimi sio mgonjwa kabisa madam, nakwambia ukweli kabisa. Na hii najua kabisa kwamba ni njama tu. Hata sio ni kwa sababu gani. Lakini nakuhakikisha kabisa kwamba huu ni utapeli mkubwa kabisa. Naomba nisaidie mheshimiwa, wenzangu wote wameuawa. Bila shaka na mimi ningeuawa kabisa huko. Bila msaada wako nitafanyaje mimi mheshimiwa? Nilikuwa nazidi kulalamika vile kwa kuomboleza. Na ndio haswa inabidi tujiulize sote Silvia. Lakini mimi si tu Silvia jamani mheshimiwa. Nilimkatisha vile mheshimiwa mkuu wa wilaya, na huku nilikuwa nafoka na kunyanyuka kutoka pale kwenye kiti. Mara moja mmoja kati ya wale askari akaruka mbele yangu na kisha kuninyoshia mtoto wa bunduki yake. Kaa chini binti. Alikuwa anazungumza pale askari huyo. Nilimtazama kwa hasira huyo askari na huku nilikuwa na keti. Alikuwa anaendelea kunielekezea ile bunduki na huku nilikuwa nimeketi pale chini. Inabidi tujiulize kwa makini sana Silvia. Ni kwa nini katika watu wote waliouawa, na tena wote waliouawa ni wanaume, uokoke wewe tu Silvia, tena mtoto wa kike?
Ni lazima tujiulize sana juu ya hilo. Mkuu wa wilaya alikuwa anaendelea kuzungumza pale na huku alikuwa ananitazama kwa makini. Ilikuwa ni kana kwamba alikuwa anajaribu kunichokoza makusudi kabisa. Ni kwa nini alikuwa anazungumza kama hivyo? Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo mheshimiwa? Nilikuwa namuuliza pale swali kwa mshangao. Maana yangu hapa Silvia ni kwamba labda umenusurika kifo kwa sababu ulishindwa kujiua wewe mwenyewe. What? Nikaropoka vile kwa sauti kubwa kweli kweli. Wewe ni mgonjwa hapo ulipo Silvia. Paranoid schizophrenia ni ugonjwa hatari sana. Unaweza kuua wenzako wote bila wewe kujijua. Halafu ukiamini kwamba kuna watu walikuja kuwaua na wewe ukafanikiwa kutoroka. Hivi vitu vipo kabisa Silvia. Alikuwa anazungumza vile mkuu huyu wa wilaya. Kusema ukweli kabisa, nilibaki nilikuwa namkodolea macho tu huyo mama, hali nilikuwa mdomo wazi. Na hata pale ambapo nilipokuwa namkodolea macho huyo mama, nilikuwa najua kabisa kwamba nilikuwa nimeingia kwenye 18. Sasa naonekana kwamba mimi ndiye ambaye nimefanya mauaji ya wenzangu wote. Lakini hii sio kweli kabisa. Haiwezekani kabisa kuwa kweli. Ni kwa nini lakini mnafanya haya yote mheshimiwa? Ni kwa ajili ya kumridhisha mtu fulani tu ama namna gani? Nilikuwa namuuliza vile swali mkuu wa wilaya kwa kebehi, na huku nilikuwa nampungia ile barua kwamba anaweza vipi kujua na kufanya mambo yote kama hayo. Na nilikuwa nauliza alikuwa anafanya vile ili kusudi kumridhisha nani kwa kufuata barua ile ambayo ilikuwa ni feki. Hapana Silvia. Mara baada ya kupata hii taarifa nilipiga hiyo namba ya simu nikazungumza na daktari wako, Dr. Martin Lundi. Daktari wangu? Hivi nye watu mnapata wapi ujinga wa aina kama hii mheshimiwa? Mimi sina dokta yoyote katika maisha yangu yote, na ndio kwanza leo nasikia hilo jina ambalo unanitajia hapa. Ni vigumu sana kwako kuelewa Silvia. Mimi sio Silvia mheshimiwa, mbona sieleweki jamani? Nimekwambia kabisa kwamba mimi naitwa Tiga Mumba. Nilikuwa namkatisha huyu mama mkuu wa wilaya kwa ukali. Akanitazama kama jinsi ambavyo wewe unavyoweza kumtazama mtu ambaye unamjua kwamba ni mgonjwa wa akili, lakini yeye mwenyewe akawa na kuhakikisha kabisa kwamba ndiye daktari bingwa wa magonjwa ya akili. Kusema kweli kabisa, pale nilikuwa naonekana kama kituko. Mkuu wa wilaya alikuwa ameaminishwa kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mgonjwa wa akili. Sasa ile mimi kuzidi kujitetea ndio ilikuwa ni kama inampatia uhakika zaidi kwamba mimi nilikuwa ni mgonjwa. Kusema kweli kabisa nilichanganyikiwa. Nilijaribu kufikiria haraka haraka ni jinsi gani nitafanikiwa kufuta imani hii ambayo ilikuwa imemkolea huyu mama kwamba mimi nilikuwa ni mwehu, kwa sababu sasa nilikuwa najiona nilikuwa naanza kuwa kichaa rasmi. Nifanye kitu gani sasa Mungu wangu hapa? Nilikuwa najiuliza vile maswali tu, na mara nikapata wazo kwamba nitawahakikisha kwamba huu ni uongo mtupu kwa kuwapatia ushahidi kwamba mimi sio Silvia bali naitwa Tiga Mumba. Nilianza kulivua begi langu kutoka mgongoni mwangu haraka haraka, lakini kama umeme wale askari wakanibana mikono yangu, hali ya kuwa askari mwingine alikuwa ananiwekea mdomo wa bunduki kifuani mwangu. Tulia kama ulivyo, ukileta ujanja tu tutakupiga risasi. Mmoja kati ya wale askari alikuwa anafoka vile, lakini mimi nataka niwaonyeshe udhibitisho wangu tu kwamba mimi sio Silvia bali naitwa Tiga. Nilikuwa na bwata vile na huku nilikuwa naweka chini mkoba wangu. Walibaki walikuwa wananitazama tu. Nilianza kuinama na kupeleka mkono wangu ndani ya ile begi, lakini wakanizuia tena. Nilimtazama mkuu wa wilaya. Mama, nakuomba sana nitoe kitambulisho changu pamoja na pasipoti yangu. Hivyo ndio vitathibitisha kwamba mimi naitwa Tiga Mumba na sio Silvia. Sijui umesema Silvia nani, hata sikumbuki. Kama ambavyo wanadai hao walioandika hii barua feki. Nilikuwa namwambia vile mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akanitazama kwa mashaka. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anajishauri iwapo anikubalia ama vipi. Sasa kama unanizuia mheshimiwa, utajua vipi kama ni kweli unaniweka chini ya ulinzi kama Silvia ama Tiga Mumba?
Nilikuwa namuuliza pale swali, mheshimiwa. Askari atafanya kazi hiyo, wewe tulia tu kama ulivyo. Mkuu huyu wa wilaya alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamwamrisha mmoja kati ya wale askari kwa kichwa ili kusudi aupekue mkoba wangu. Na hapo ndipo nikaliona kosa langu. Ni vipi wakiamua kuikuta ile kamera na kisha wakauchukua ule mkanda uliokuwa na ushahidi wote? Sasa nitakuwa na uthibitisho gani juu ya kutohusika kwangu na mauaji yale kule porini? Askari alianza kupekua ndani ya begi langu. Kwa moyo uliokuwa unanipiga kwa nguvu, nilishuhudia alikuwa anatoa ile kamera na kisha kuiweka juu ya meza bila kuzungumzia jambo lolote. Nilimtazama mkuu wa wilaya, naye hakuwa anatilia maanani kabisa ile kamera, na macho yake alikuwa anaangalia kwa makini kila kitu ambacho kilikuwa kinatolewa ndani ya mkoba wangu. Ulikuwa ni mkoba mdogo tu, na ndani yake kulikuwa kumewekwa nguo zangu za ndani. Kulikuwa na leso za kujifutia jasho, kulikuwa na pedi za hedhi, kulikuwa na miwani yangu ya jua, lakini pia kulikuwa na simu yangu ya mkononi ambayo ilikuwa imeishiwa chaji pamoja na chaji yake pia. Lakini pia kulikuwa na Walkman yangu ya CD. Kulikuwa na CD mbalimbali za muziki pamoja na kitambulisho changu cha kazi. Kulikuwa na kadi ya benki, pasipoti, kijitabu kidogo cha anwani. Pamoja pia kulikuwa na albamu ndogo ya picha ambayo mara nyingi huwa nasafiri nayo kwa ajili ya kujikumbusha picha za ndugu na mama yangu pindi nikiwa mpweke safarini. Lakini pia kwenye begi hilo kulikuwa na pesa kiasi cha shilingi 400,000 hivi. Ilikuwa ni sehemu ya malipo yangu ya per diem za safari. Yule askari alitoa kitu kimoja baada ya kingine na kisha kuviweka juu ya meza ya mkuu wa wilaya. Alikuwa anafinya sura yake pale ambapo alipokuwa analazimika kuzishika nguo zangu za ndani, hasa zile pedi za hedhi. Alikuwa anatoa vitu vyote na kudai kwamba alikuwa amemaliza. Nilimtazama kwa mshangao kweli kweli. Na mbona sijaona unatoa pasipoti pamoja na vitambulisho vyangu pia? Nilikuwa namuuliza pale swali na huku nilikuwa naanza kuinuka. Yule askari mwingine akanikalisha tena kwenye kiti kwa nguvu na huku mkuu wa wilaya alikuwa anajibu. Havijatolewa kwa sababu havimo. Na havikuwemo pia kutokea mwanzo, Silvia. Unamaanisha kitu gani mheshimiwa kusema kwamba kwa sababu havimo? Hebu angalia vizuri kwanza. Nilikuwa nafoka vile tu na huku nilikuwa namtazama huyu askari ambaye alikuwa anapekua begi lile na kumgeukia yule mkuu wa wilaya. Yule mama alikuwa anaonekana kuwa alikuwa ametosheka kwamba nilikuwa nasema uongo na kwamba mimi kwa hakika kabisa nilikuwa naitwa Silvia. Hata sijui nilikuwa naitwa Silvia nani, nilikuwa nimesahau kama ambavyo ilikuwa imeelezwa kwenye ile barua feki. Hakuna uthibitisho wowote kwenye begi lako binti, kwa hivyo acha kupoteza muda wetu. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwa jinsi vile ambavyo nilikuwa nazidi kujitetea, ndivyo nilikuwa nazidi kuaminisha kabisa kwamba mimi ndio Silvia mwenyewe. Haiwezekani kabisa mheshimiwa. Kunatakiwa kuwa na kitambulisho changu cha kazi humo kinaonyesha kwamba mimi naitwa Tiga Mumba. Nilikuwa na maka vile na huku nilikuwa natetemeka, na hata pale ambapo nilikuwa nazungumza maneno hayo, yule askari akakunguta kabisa lile begi, lakini hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetoka. Hakipo. Yule askari alizungumza pale kwa jazba kana kwamba alikuwa anaijibu ile kauli yangu. Akaligeuza nje ndani ile begi na kisha kulikunguta kabisa. Ni kweli kabisa hakukuwa na kitu. Nilishanganyikiwa kabisa msikilizaji. Yaani kadi changu cha benki je? Hakuna. Mkuu wa wilaya alikuwa anajibu vile kwa kunikatisha tamaa. Na pasipoti ya hakuna binti. Hakuna chochote. Simu yangu ya mkononi je? Soni. Yule mama akanitazama na kisha kutikisa kichwa kwa kukatisha tamaa, na huku alikuwa anabetua midomo yake. Oh Mungu wangu. Ni balaa gani sasa ambalo hili limejiingiza nalo? Lakini pia kulikuwa na albamu yangu ya picha zangu humo, imo? Haimo. Mkuu wa wilaya alijibu vile na huku alikuwa anapekua lile rundo la nguo zangu za ndani pale juu ya meza, na kisha akatupia macho yake kwenye ile kamera ya Gilbert pale mezani kwa muda. Nilibana pumzi na huku nilikuwa namtazama kwa wasiwasi. Aliinamisha macho yake kwenye ile Walkman yangu na kisha kushusha pumzi ndefu, na kisha alitazama zile CD chache za muziki kando yake.
Alihamisha macho yake kwenye zile pesa zangu ambazo zilikuwa zimefungwa vizuri kwa mpira maalum maarufu kama raba bendi. Kando yake kulikuwa na miwani yangu ya jua. Mara baada ya kuvitazama hivyo vyote akanitazama. Una lolote la kutueleza zaidi Silvia? Alikuwa anauliza vile swali lakini sikuwa na jibu. Akili kusema kweli ilikuwa inanizunguka kwa kasi sana na nilikuwa nahisi kizunguzungu. Nilikuwa najiuliza maswali kwamba vitu vyangu sasa vitakuwa vimekwenda wapi? Lakini pale pale ndipo nilipokumbuka kwamba nilikuta begi langu nje ya hema kule msituni. Wakati mimi mwanzo wakati na kwenda kupiga picha kule kwa wanyama, nilikuwa nimeliacha ndani ya hema. Hapo sasa ndio nilipata kuelewa. Watakuwa wamevichukua wale wauaji. Nilizungumza vile kwa sauti hafifu. Nilikuwa najisemea mwenyewe tu, lakini wote mle ndani walikuwa wamenisikia. We binti, acha kufanya mchezo na mimi sawa? Umesikia? Ni wauaji gani hawa kufikirika ambao wanatuambia? Mkuu wa wilaya alikuwa ananikemea kwa hasira kweli kweli. Ni kwamba kigulu na macho ya nyoka kama ambavyo umetuambia ama? Yule askari mmoja akaniuliza pale swali kwa kejeli. Niliona kabisa kwamba hapa tayari nilikuwa nimethibitika kwamba mimi nilikuwa ni mgonjwa wa akili. Nilikuwa nimeingia kwenye 18. Nilimtazama na kisha nikajaribu kuzungumza kitu lakini nilishindwa. Nizungumze kitu gani tena? Nilikuwa nimekwama kabisa. Niliamua kunyamaza tu kusubiri hatima yangu na huku akili ilikuwa inanizunguka. Lakini kitu kimoja ambacho nilikuwa na uhakika nacho ni kwamba pale palikuwa sio mahali pa kutoa ushahidi wa mkanda wa video ambao nilikuwa nao. Hata sijui ni kwa sababu gani. Lakini hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nimehisi na ndivyo nilivyokuwa nimeamua pia. Yule askari mwingine sasa alianza kuvikusanya vile vitu vyangu vyote na kisha kuvirudisha tena ndani ya mkoba wangu mdogo. Nilimtazama na huku moyo wangu ulikuwa unanidunda kweli kweli. Akaitumbukiza tena ile kamera ndani ya mkoba ule. Nilishusha pumzi mara baada ya kuirudisha salama. Alipolifikia lile burunguti langu la pesa alisita kwa muda. Ni kama mtu aliyekuwa anajishauri wapo azirudishe kwenye begi langu ama azihamishie kwenye mfuko wake. Nilimtumbulia macho kwa hasira kweli kweli, naye akaamua kuzirudisha pesa zangu kwenye begi langu. Napo sasa yule dada ambaye alikuwa anaitwa Matilda akarejea tena mle ndani mara baada ya kwenda kupiga simu kama ambavyo alikuwa ametumwa hapo mwanzo. Bwana, simulizi yetu ni tamu kweli kweli, inaitwa Ndani ya 18. Na ni kweli kabisa dada yetu Tiga Mumba ameingia kwenye 18. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndani ya 18. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.